Kuna story behind kwamba hamkuachana vizuri wewe na Alikiba, kwamba kuna mazungumzo ama maelewano yenu ambayo pia yalikuwa ya mpeane, yani kwa maana kwamba mtalipana pesa kupitia namna ambavyo ulikuwa unampushi na jamaa pia akawa ameenda against na wewe ilikukasirisha mpaka ikafikia pia Alikiba ukamtosa. Ni la kweli hili?
Ilikuwa 70% kwa 30. Msanii alikuwa anachukua 70, studio anachukua 30. Sasa hapo ndo tulipokosana.
Sasa hivi maelewano yenu yakoje sasa? Mnapiga story fresh, maisha yanaendelea ama?
Hatuna story zaidi, tukutana tu, salamu aleikum, alaikum salam.
Ni zaidi ya miaka mingapi sasa?
Ni muda mrefu sana.
E bana, tukizungumzia moja kati ya watu ambao pia wamehusika kwa asilimia kubwa kwenye kushape muziki wa Bongo Flava ni pamoja na brother anaitwa G-Lover. I think mimi na wewe ambaye pia tumeanza kufuatilia muziki kipindi hicho utakuwa unamfahamu vizuri. Amewezesha vizuri baadhi ya wasanii ambao pia sasa hivi tunaweza kusema wamekuwa kwenye map nzuri ya muziki wa Bongo Flava. Mfano msanii kama Alikiba, msanii kama Mr Blue Baisa pamoja na Diamond Platnumz, Dully Sykes na mastaa wako wengi wengi. Tunaye G-Lover Guru kutoka G Records.
Yes.
Inakuwaje bro?
Salama, vipi mambo? Karibuni sana Zanzibar.
Asante sana, long time mzee, ukapotea Dar es Salaam.
Kupotea ni vitu ambavyo vinaenda na majukumu, umeelewa? Kwa hiyo unaambia maisha siku zote ni popote pale. Yeah, kwa hiyo ukiona mambo yamekaa hivi fresh huku nakaa, ukienda huku hivi basi mambo yanakwenda.
Tuzungumzie kuhusiana na G Records. Moja kati ya maswali mengi sana kwa mashabiki wa mziki wengi ambao pia wanajiuliza vichwani mwao ni kuhusiana na studio ya G Records. G Records vipi, imekufa?
Haiwezi kufa hiyo. Kwa sababu G Records ina watu, ina wenyewe. Na ukimtamkia mtu ambaye kafanya kazi G Record, ambaye katoka G Record kwamba G Record imekufa, mnaweza tu mkapigana ngumi. Umeelewa? Lakini kilichofanyika na kilichotokea ni kwamba mimi tu niliamua tu ile kwamba kuna wakati nimwachie tu KGT aendeshe studio. Akawa anaiendesha. So kulikuwa kuna umuhimu wa mimi bado kuendelea kuwepo na kuweza kusaidia, kwa sababu kwenye media natambulika ni mimi, umenielewa? Kwa hiyo hizi kama recording label kidogo ilipata mgawanyiko, umenielewa? Na mimi ilichukulia hasira tu kwamba ile baada ya kuachana na Kiba, kidogo nikaona kwamba naweza nikaendesha vipi yani, kwa sababu kuna hela ambayo nilikuwa nimewekeza. Sasa nategemea kwamba at least napata kwenye msanii wangu ambaye anaingiza pesa ili awasaidie wengine. Sasa kidogo ile hela nilivyoona kwamba tumeachana, kwamba nikaona hapa kuna pesa bidi itakosekana. Sasa na maisha
Before hujaendelea kuhusiana na story yako we na Alikiba, I think kama nitakuwa nimekosea utanisahihisha pia. Kuna story behind kwamba hamkuachana vizuri we na Alikiba, kwamba kuna mazungumzo ama maelewano yenu ambayo pia yalikuwa ya mpeane, yani kwa maana kwamba mtalipana pesa kupitia namna ambavyo ulikuwa unampushi na jamaa pia akawa ameenda against na wewe ilikukasirisha mpaka ikafikia pia Alikiba ukamtosa. Ni la kweli hili?
tulikuwa tuna tour ya Marekani, tulivyorudi akaileta hiyo mezani nyumbani. Tulikuwa nje tunazungumza kama utani tu yani. Tumepiga story nini, ambaye dadi bwana, kuna kitu nataka nikwambie kinanikwaza nini na nini. Nikamwambia okay, kitu gani? Sasa tulikuwa tuko sitting room ndani, nikamwambia kuna watoto nini, nikamwambia basi tutoke nje tuzungumze. Kwa hiyo bana, mimi nimefikiria kwamba kama tutaendelea kwa pamoja tubadilishe asilimia ya pesa, aidha kwenye mauzo ya album, kwenye shows, maana album zilikuwa bado zinauza kipindi kile, kwenye shows na sehemu nyingine nyingine ambazo tunakatana kwenye masuala yetu. Ilikuwa 70% kwa 30. Msanii alikuwa anachukua 70, studio anachukua 30. Yeah, sasa yeye akaleta wazo kwamba iwe 80 kwa 20.
Kwa maana kwamba studio ichukue 20, yeye achukue 80.
Sasa hapo ndo tulipokosana. Hamna kitu kingine cha kukosana ambacho zaidi ilikuwa ni hiyo, kwamba Yeye anataka iwe hivyo. Nikamwambia nani kakushauri hivyo? Ni bwana mimi mwenyewe tu nimefikiria. Nikamwambia lakini huoni kwamba wengine hawa yani ni kama bahati, yani kwamba wewe unachukua 70. Which is ambacho ukifikiria mwanzoni ulikuwa hata shilingi 100 ya daladala kupanda. Kipindi kile anatoka shule anakuja studio shilingi 50 ilikuwa nadhani nauli. Umeelewa? Alikuwa hana hiyo hela. Sometimes hata alikuwa anatembea kwa mguu kuja studio. Lakini unapokuja sasa hivi unapata millions. Lazima ukae kwanza ujifikirie kwamba, na vile vile kwamba ujue kwamba hii ni recording label inataka kusaidia na wasanii wengine. Basi tukakutana, basi mimi nikamwambia kama umeamua hivyo itabidi tuachane tu.
Kipindi kicho hakuna mambo ya mikataba, mlikuwa mnafanya kazi kishikaji.
Mimi bwana sijawahi kuwa na mkataba na msanii. Only msanii ambaye nilikuwa naye mkataba only ilikuwa katika album ya mauzo, ilikuwa ni Mr. Blue. Katika album tu ya mauzo. Lakini sijawahi kuwa na mkataba na msanii yeyote. Wasanii wote ambao nilifanya kazi kuanzia New Jack Family ambayo ilikuwa ni family kubwa sana, tukaja kwenye G Record, tukaja kwenye G2, sijui Sharobaro, sijawahi kuwa na mkataba na msanii. Kwa sababu mimi bwana sijui nimeumbwa vipi. Huwa najifikiria vingi sana vya mbeleni. Kama msanii nimeweza kumchukua mimi, yeye ndo kaja kuniomba, Faza nisaidie, na kipaji, unamsikiliza kweli ana kipaji, unampeleka studio, unamlipia, una video unamlipia, mpaka mavazi ya kufanya video unamtafutia, pengine hata mavazi yangu nampa msanii. Alafu unakaa unaingia naye mkataba. Yaani huo ni mtu kama family, unajua. Bado yule ana hustle. Yaani sio kwamba eti bado ndo kwanza anaingiza pesa, labda mimi naingiza pesa. Yaani bado natoa mimi hela yangu. Sasa mkataba huo yani mimi ndo kama msanii ndo nifanye mkataba mimi au ni mbane? Umeelewa? Kwa sababu kila kitu nashughulikia mimi. Umeelewa? Alafu vile vile kitu kingine ambacho nakifikiria, umefunga na mtu mkataba. What if leo Mwenyezi Mungu amemchukua au mimi amenichukua? Inakuwaje pale? Nini ambacho kinaendelea? Unajua kwa game yetu ya Tanzania yani bado sana ya mambo.
Sasa hivi maelewano yenu yakoje sasa? Mnapiga story fresh, maisha yanaendelea ama?
Hatuna story zaidi, tukutana tu, salamu alaykum, alaykum salam. Tumekutana kwenye function au kwenye msiba au pengine mtaani labda na tukakutana. Lakini hamna ile, hata ile kupigia simu ile hamna.
Kwa hiyo huna hata namba yake.
Namba yake ninayo. Namba yake anayo na yangu anayo. Lakini hatuna. Yaani hamna ile babangu salamu alaykum, alaykum salam, vipi unaendeleaje nini? Familia nini? Hakuna.
Ni zaidi ya miaka mingapi sasa?
Ni muda mrefu sana.
Wewe ni moja kati ya watu ambao pia Alikiba ametoka mikononi mwako na Diamond pia ametoka mikononi mwako kwa namna yake pale G Records. Hivi chanzo cha washikaji kabisa kugombana, kuvutana kwenye mitandao ya kijamii, kuvutana kwenye ngoma zao, kuvutana kibiashara, chanzo hasa kilikuwa ni nini? Maana kila mtu huwa anajiuliza mara nyingi, hivi hawa washikaji waligombana nini?
Kwa sababu vitu vya kugombana ni kwamba walishaelezea wenyewe ni kuhusiana na ngoma. Huyu alitaka kufanya ngoma na huyu, kuna vitu vyake havikuwepo, huyu naye hivi, umeelewa? Huyu nadhani si single boy na huyu lala salama. Walishaelezea hivyo vitu, umeelewa? Ni vitu ambavyo mi naweza kusema kama ni hivyo ni vitu kama vya kitoto tu. Yaani sio vitu vya kusema kwamba yani watu wawe na bifu hivyo na nini. Ndio maana nakwambia mimi sioni kama kuna bifu hivyo yani kati yao, umeelewa? Mimi naona tu ni biashara tu.
Na ni ngoma ambayo ilikuwa inarekodiwa pale pale G Records, sio?
G Record ilikuwa ni lala salama, yeah. Yeah.
Ukitaka kuplay part kubwa labda kama dadi kuwarekebisha madogo, bana, hii issue iwe hivi bana, turekodi tu haya mambo ya kwanza kuvutana kisa ngoma na nini, haina haja.
Kwa sababu ngoma si zisharekodiwa. Umeelewa? Ni baada ya ngoma kutoka na maana huyu akaona mbona sisikiki kwenye ngoma hii, umeelewa? Alafu vipande vyangu katambaa navyo na ndio ilikuwa story zilikuwa ni hizo. Umeelewa? Alafu kipindi hiko ambacho ngoma hizo zinarekodiwa mimi niko Zanzibar. Sikuwa sana studio, nilikuwa ni mwachia KGT pale studio. Yeah, kwa hiyo mimi nilikuwa nakwenda tu kama na finalize tu. Na ikifika pale KGT ananipigia bwana Diamond kafanya hii, nimpende nani, kafanya Lala Salama. Umeelewa? Kiba kafanya hivi. Yaani vitu vya kawaida yani havikuwa ni big issue, unaelewa. Lakini naona kwamba ni issue kama vile imekuzwa, yani imekuzwa tena mpaka imekuwa tena Kama ni hivyo yani. Lakini mimi sioni mimi kama kuna beef hivyo. Kulikuwa kuna ngoma, kuna project moja nakumbuka ilikuwa ya kuna jamaa mmoja yuko Uingereza ana deal sana na wasanii wa Jamaica. Kuna ngoma ya pamoja ilikuwa afanye Sean Paul na Kiba na Diamond.
Mwaka gani?
Muda kidogo. Na nikampigia simu Diamond. Diamond akaniambia sawa, mimi nitakuja nitafanya. Nikampigia Ali, Ali akaniambia kwamba ongea na manager 7. Yeah. Kwa hiyo tukawa na mazungumzo, yani nampigia 7 nampigia na Ali. Lakini sasa majibu yakawa kama vile hayakuwa mazuri.
Majibu ya nani, ya manager sasa.
Yeah, yani huyu anamtupia huyu, anamtupia huyu. Umeelewa?
Baada ya kuonekana Diamond anaingiza verse kwenye ile ngoma, sio?
Mimi nilisema kabisa kwamba hii ngoma ni ya Sean Paul, kwamba anataka kuwasupport wasanii wa Tanzania, na mimi yule rafiki yangu kaniona kwamba mimi ndo na wamiliki wale, na yeye moja wale waliomwambia kwamba nataka tufanye ngoma na wasanii wa Afrika. Sasa yule jamaa kwa sababu ananijua mimi, tukazungumza, akaniambia hii ngoma ikifanyika ina maana hawa pia itawasogeza, umeelewa? Sasa mimi sikuipinga moja kwa moja, nikaichukua kabisa nini, wakanitumia zile beat nini na nini, na wale waje waingize sauti, na Sean Paul alikuwa akishaingiza tayari. Yeah. Basi ndio kilichofanyika, na maana mwisho wa siku haikuwa majibu mazuri. Diamond alikuja akaingiza sauti kamaliza, lakini Ali hakuja. Kwa sababu ilifika wakati kwamba manager akanitajia hela. Umeelewa? Kwa hiyo sasa nikawa nafikiria tena sasa masuala haya ya pesa, hizi ni collab international, umeelewa? Na video ilikuwa imepangwa kafanya Uingereza. Umeelewa? Sasa ikawa imeishia hivyo. Yeah, kwa hiyo kazi ikawa haikufanyika kwa upande mmoja. Kwa hiyo tulivyomrudishia Sean Paul pamoja na ule jamaa, lakini nilituma tena zile za Diamond na nikamwambia kwa hali kidogo imeshindikana kutokana na management na kuna hela alikuwa anataka. Jamaa akasema pesa. Sasa pesa nini sasa? Kwani sisi tunaenda kuingiza pesa? Huyu jamaa mimi nimeongea naye ajitolee asaidie wasanii wa nyumbani.
Kimataifa.
Na yeye kishaingiza. Yaani Sean Paul mpaka anataja majina mwanzo kabisa kwenye intro.
Alikiba, Diamond.
Na Diamond. Kabisa. Basi ikawa imeishia hapo.
Bana, hao jamaa walikosa nafasi kubwa sana kujitangaza kimataifa, lakini by the way tunafahamu hapo kimataifa.
Na pale ilikuwa yani bado yani hamna hata mmoja ambaye alikuwa amefanya project ya kimataifa ya nje. Ilikuwa hamna hata mmoja. Ndio maana Diamond nilivyomwambia tu moja kwa moja alitaka action moja kwa moja alikuja. Umeelewa? Lakini sasa huku upande wa pili tena ikawa mtihani. Sasa lakini da ingewasaidia sana kwa sababu ingewafungua sana.
Sana.
Yeah.
Inaonekana wewe unampenda sana Diamond.
Kwa sababu kuna utofauti sana. Yaani kwa ninavyoishi naye Diamond ni kuna utofauti mkubwa na Ali. Wakati Ali ilitakiwa awe kama vile ambavyo Diamond mimi naishi naye na ukaribu wetu. Yaani kwa Diamond haipiti muda, miezi miwili haipiti au ngapi na alafu tunaongea. Atanipigia hata hii juzi juzi tu kabla hii show ya Zuchu nini. Tulizungumza karibu muda mrefu sana, tumezungumza kwenye simu. Mengi sana tumezungumza. Ndio maana hata tulikuja kuonana na watoto hapa ilikuwa tupo bado kwenye tuna mazungumzo, tuna vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tunazungumza. Lakini sasa mtu kama Ali, simu yake bado kuipata.
Kipengele.
Kupigia, kutumia message.
Moja kati ya collab ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa mziki wa Diamond na kijana wako Bob Junior. Hii collab ni ya muda mrefu kidogo, tuliwahi kuisikia sikia masikioni mwa watu, ingawa pia kulikuwa kuna story, na sio kwamba story zilitokeaga kipindi kile watu Bob Junior na Diamond Platnumz wanagombea jina, sijui Sharobaro na nini, mara Wasafi na vitu kama hivyo. Hii collab inatoka lini na mahusiano ya Diamond Platnumz na Bob Junior yakoje sasa hivi?
Mahusiano yako vizuri. Yeah, long time hiyo mambo yalishakwisha hayo. Kwa hiyo Nadhani kama unakumbuka siku za nyuma walishakutana wenyewe na hata waliwahakikishia mashabiki kwamba kuna collab inakuja, japo haikuweza kutoka. Lakini kwa sasa hivi ukaribu ambao wako nao, nadhani ushaona kwamba collab ya kwanza na Lava Lava imeshatoka. So kinachofanyika ni kwamba Bob kapewa nafasi na Diamond mwenyewe kwamba afanye na msanii mmoja baada mmoja mpaka atakapofika na yeye collab ifanyike.
Lakini isharekodiwa, sio?
Kuna ngoma ambayo lakini ndo siku za nyuma, yani miaka imeshapita, walishatumiana kwamba Bob alishaingiza akamtumia Diamond kwamba naye aingize, na sijui kama aliingiza au vipi, lakini kwangu mimi yani kwa sasa hivi mambo yashapita. Yani sidhani kwamba ule wimbo unaweza ukatoka ukawa uko vizuri. Kwa hiyo nadhani kikubwa zaidi ambacho hata Diamond mimi nimezungumza naye pamoja na Bob mwenyewe nani, walichoniambia ni kwamba ni hicho kwamba wafanye kama hivi na Lava Lava, waje kufanya na Mbosso labda na Zuchu, Rayvanny, umeelewa, baadaye labda ndo itoke labda na Diamond. Umeona? Kwa hiyo tuwe na hope tu, tuombe uhai na uzima. Inshallah kuna siku labda tutaisikia collab ya pamoja, kwa sababu hawa watu wamefanya kazi pamoja. Na Bob ndo ambaye ndo kila kitu kwa Diamond, mpaka kumtoa katika kisanii mpaka kufika hapo. Kwa hiyo haina ugumu wowote, kwa sababu Diamond anakumbuka fadhila na huwa anasema akihojiwa kama akiulizwa swali hilo huwa anasema kwamba lazima afanye kazi na Bob Junior. Na hata wakati mwingine kuna siku kuna mtu alishadiriki kusema kwamba kuna jamaa alikuwa anamzungumzia vibaya Bob Junior afu mbele ya Diamond. Jamaa alimkata tu hapo hapo. Ambaye yani unaweza kuzungumzia watu wengine vibaya lakini usimzungumzie Bob Junior vibaya. Unaelewa? Yule ni kama baba yangu. Yani piga huu, yani hata iwe vipi, ya mimi hata kama Diamond ni mkubwa gani, lakini Bob kabisa. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna kitu kitachelewa sana collab ya pamoja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.